Mimi naitwa Mia Shabani almaarufu kama Mr. Pimbi. Ni pigo kubwa sana kwa familia, msiba wa Mzee Pembe, kwa familia, ndugu pamoja na jamaa, taifa tumepoteza nguvu kazi, lakini hata sisi pia wana industry tumepoteza mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kupeperusha bendera ya Bongo Movie. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana. Mimi nimeanza kumfuatilia Mzee Pembe tangu niko mdogo kabisa nasoma mpaka na mimi nakuja nakuwa. Namshukuru Mungu niliwahi kubahatika kufanya naye kazi almost kama 3 au 4 kabla umauti haujamkuta. Kwa hivyo sina mengi sana ya kumzungumzia zaidi ya hayo.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuvutia kwenye kipindi cha uhai wake?
Nadhani ni utu. Mzee Pembe amejaliwa sana utu, amejaliwa sana ubinadamu. Wasanii wengi sana hawana utu. Nikisema hivyo namaanisha mimi nimebahatika kufanya naye kazi, na watu wengi kufanya nao kazi, ukikosea hawawezi kukurekebisha, hawezi kuambia hapo unakosea, cheza hivi, cheza hivi, ama kwenye karakta yako ulionayo au sanaa yako kuna kitu kimepungua, ukifanya hivi utafika mbali. Ni watu wengi sana, watu wengi hawawezi kukusaidia hicho kitu, wanakuacha upotee. Lakini yeye alikuwa na utu, alikuwa na utu wa kukurekebisha, utu wa kuongezea kitu, mradi ufanye vizuri na wewe uweze kufanikiwa. Lakini mara nyingi alikuwa anatufundisha kwa kutupa mifano hai. Unaona msanii yule, msanii yule hajafanikiwa, hajafika kwa sababu ya 1, 2, 3, 4, 5. Sisi mnatuona wazee wetu tumefanikiwa kwa sababu tulizingatia nidhamu, usikivu, utulivu, bidii ya kazi. Kwa hiyo kiukweli ni mtu ambaye alikuwa na utu sana na tumepoteza mtu muhimu sana. Yes.
Shukrani sana.
Asante.